Kwa la mwisho alikuja dakika mwisho, alikuwepo mwenye sheha, alikuwepo na huyu jina lake Omari, mtu wa maendeleo, akawaambia moja kwa moja, akawaambia sasa hili ni kosa, hili ni kosa kubwa kuvamia shamba ya watu, hii ni eka, si ruhusa kuuzwa.
Moja katika eneo lililopo shehia ya Michikichini iliyomo ndani ya wilaya Magharibi A Unguja limekuwa katika mgogoro wa muda mrefu kutokana na wananchi waliojenga katika eneo hilo ambalo linadaiwa kuwa ni eka isiyoruhusiwa kuuzwa kwa mtu yoyote. Baadhi ya wananchi wametoa vilio vyao kutokana na kutiliwa namba nyumba zao na mtu anayedai kuwa yeye ndo mmiliki wa eneo hilo la eka, namba ambazo zinamaanisha kutakiwa kuvunja nyumba zao, jambo ambalo limewapa masikitiko makubwa na kusema eneo hilo wameishi kwa muda mrefu na wamejenga huku wakiwa na haki zote kutokana na kununua kutoka kwa ndugu Makame Hassan Makame tokea mwaka 2006.
Kuna mtu anasema eneo ni la kwake, watu wameuziwa viwanja na mtu ambaye si shehia yake au si sehemu yake, tutasema hivyo. Lakini sasa cha kushangaza, huyu mtu wakati vinauzwa viwanja alikuweko wapi? Na watu wanajenga tangu foundation mpaka zishakuwa nyumba, ushakuwa mji. Anakuja kusema sasa hivi wakati ushakuwa mji, watu washazaa watoto, washaoa wake, washafanya kila kitu, washapata wajukuu wengine. Kwa hiyo hapa kidogo panatuzungusha akili kidogo. Na katika kusema, msemaji anakuwa ni yeye tu, anakuja anasema nitabomoa, halafu baadaye kimya anakaa. Anakuja anasema tena nimeshinda kesi nakuja kuvunja, aikisha baadaye hatumuoni. Sasa kidogo linatupa uzito hili jambo, na imekuwa kama watu hawakai kwa raha kusema kweli. Kwa sababu ndio ukikaa mara anazuka huyo kama homa. Anasema oh, manake mie nishashinda kesi nitakuja kuvunja. Halafu baadaye anakaa kimya. Mara anakuja ona hapa wiki mbili watu wote wavunje. Ikisha anakaa kimya. Kwa hiyo imekuwa kila siku ndo jambo hili lipo. Sasa kama kuna mambo ya kufanywa ya kuwezekana kufanywa ili jambo likajulikana tatizo na sosi liko wapi, lifanywe.
Kuna taarifa hii kwamba wanasema kama tuna uwezo wa kuja kuvunjiwa kutokana na tuliuziwa sehemu, wanavyosema kwamba ilikuwa si sahihi, kwamba kwa huyo muuzaji aliotuuzia. Lakini kwa sasa hivi sisi hatuwezi kuiamini moja kwa moja kama kwa kauli zake tu kwa kusema kwamba yeye ameshinda mahakamani, kwamba na kusema hili eneo ni la kwake. Sasa sisi bado hili hatujamuelewa kutokana na halijatamka kutoka kwa serikali. Hatujaiona mkoa wilaya hapa kuja kusema kwamba jamani, vijana au wananchi wa shehia hii, hili eneo tayari tulishalikabidhi kwa mheshimiwa huyu au mtu huyu. Hii mpaka leo sisi hatujaiona ndani ya shehia hii yetu. Muomba mkuu wa mkoa, tulikuwa tunamuomba mkuu wa mkoa, hatuhitaji mkuu wa wilaya, tulikuwa tunahitaji mkuu wa mkoa aje kutusaidia hili swala juu ya sakata hii shehia, kwa sababu hili eneo na nyumba zilizoko hapa ni nyingi sana. Kuna nyumba nyingi sana, kuna raia wengi sana, kuna wananchi wengi sana, kuna watoto wengi sana ambao mpaka sasa hivi hili eneo lina mpaka nasari ya skuli na tunalitegemea kwa watoto wetu sisi, na hili tatizo hatujawahi kulisikia kwa kipindi kirefu, ambao watoto wetu wamesoma mpaka sasa hivi, na sisi wenyewe tumekaa hapa kabla hatujaoa mpaka sasa hivi tumeoa. Mimi nina watoto wawili sasa hivi.
Unaweza kutuonyesha nyaraka zako?
Kwa sasa hivi siwezi kuonesha mwandishi habari.
KTV alizungumza na ndugu Ame Msimu Khatibu na kujitambulisha kama yeye ndo mmiliki wa eneo hilo na kusema ameamua kuchukua hatua ya kwenda mahakamani kuwashtaki watu wote waliojenga katika eneo hilo na mahakama ikathibitisha umiliki wake.
Hii ni shamba yetu takia miaka mingi sana, takia enzi ya Karume, kalikuwa na dada yetu. Dada yetu kafariki, bahati nzuri kachukua kiumbe chake, lakini si wenyewe bado tupo. Ananiambia mtoto wangu yake Hadija Ame Msimu ndo mimi. Baada ya kukaa muda wote huo ile shamba tunayo. Baada kufa dada yetu nikamwaka nikaenda kwa sheha marehemu Idrisa Sewa mbili, nikamwambia vipi shamba kisha kufa dada yetu na hana mtoto isipokuwa mwanangu akalea. Akaambia inabidi lazima ujerisishwe tena hiyo, uandike barua ujerisishwe, arisishwe mwanao. Nikamwambia sawa. Tukaenda, baada ya kwenda tukaenda kwa sheha barua wilayani, ikaja kagua shamba wilaya wenyewe wakaja na sheha mwenyewe binafsi akaja akakagua. Baada ya kushakagua ile shamba moja kwa moja ikaonekana kweli ni yetu, moja kwa moja akataka twende wizarani. Wizarani nikaenda wizarani, bahati nzuri kwa mpaka kule akatoa mwanangu akathibitisha kweli, nini wizara ikathibitisha kweli. Nikamweka mwezi mmoja, nikaa mwezi mmoja, baada ya mwezi wa pili nikaenda kuja Ikakaguliwa na mwenyewe ambao mkurugenzi wa ardhi mpaka leo naamini hai anaitwa Mohamed Mfamau. Mohamed Mfamau kaja kagua yote. Basi mipaka ikaonekana kila kitu, tukakabidhiwa. 2006 kaitokea mtu akaanza kuvamia. Akaanza kuvamia. Anaitwa Makame Hassan Makame. Baada ya kuvamia tukenda tukamshtaki kwa sheha, akaitwa kwa sheha. Sheha hakuridhika yule bwana, kanazidi kuvamia tu. Maana alikuwa anasema ana shamba lake hajapewa na serikali. Ilikuwa kuna shamba fulani pembeni, maana ile ni eka. Zile ni eka si ruhusa kuuzwa. Zile ni eka si ruhusa kuuzwa. Hata sikia siku ya kelele. Wananchi wakawa wanauziwa saa 11 usiku wanajenga mbamwezi wanajenga. Tukazuia, tukatunang'oa mimi na mwanamsheha yuko pale pale. Tukatunang'oa usiku wanajenga. Bahati nzuri 2010 tukaanza kushtakiana bwana, sheha akashindwa. Sasa mimi nishachukua mshtaki. Nikamshtaki, kenda zangu Mwera kumshtaki. Mwera tukaenda zetu kesi ile, tunakwenda kesi. Wananchi kwa hawajui mimi na yule Makame lauzia ndio tunakwenda kesi hiyo. Tukaenda kesi mpaka dakika ya mwisho. Dakika ya mwisho yule msheha akaja kama shahidi. Shahidi kenda kesi pale kana kwenda msoba nikatia wakili. Wakili nikamtia, nikatia bilioni zangu mbili, akamwambia bwana, hii kesi yako kubwa na shamba kubwa, kwa hiyo nje unipe 300,000, kama 300,000 sina. Nipe milioni 2, nikampa milioni 2, akahamisha ukasema hapa hawa hawezi kuhukumu. Hawa kazi ya kuhukumu kesi za jinai tu. Tukabwa kisu, kabwa panga, akagombana mkewe au wanawe. Kwa hivyo mimi nahamisha napeka ardhi, nikamwambia okay. Tukaenda ardhi, kufika ardhi akamwambia hii kesi huwa na vielelezo bwana. Sitaki pesa yako tena ya kunipe pesa. Simama naye mwenyewe huyu. Kwa sababu huyu hana vielelezo. Takia huko alikuwa hata waraka hana. Kuja kule tukamwona ana waraka ambao wa kuchapa. Kapale Dr. Salimini. Dr. Salimini tukabati ile nikaifuatilia ile kesi mimi mwenyewe askari. Nikaenda kwa bodyguard wake akachukua akamwambia mheshimiwa rais umewahi kutoa eka au shakama msijatoa eka la shamba wai wangu na waraka siwo ufutwe uchanwe tena huyu mtu ashtakiwe. Nikasema mimi sasa kumshtaki. Mimi namshtaki kudai haki yangu tu. Kwa bahati nzuri nikaenda mpaka juzi kesi ishamalizika. Bahati nzuri kumekucha atakuvunja kweli. Napata vunjwa. Waambie nimepata vunjwa kwa sababu ile ni eka na mwenye tuko hai. Na wale wauzia ni mwizi. Vielelezo ninavyo nitakuonyesheni.
Kutokana na uamuzi huo wa mahakama, ametaka kulipwa fidia na watu wote kwa kudai kuwa walimharibia vipando vyake vya kudumu vilivyokuwepo hapo awali.
Sasa mimi si kwamba labda nitawavunjia, kwa walipe fidia. Miti yangu mingi imeng'olewa na wanang'oa wanajenga kwa makusudi, na miti mingi sana. Kwa hivyo wamejenga nyumba si kwa amri yangu yetu sisi wenye shamba, wamejenga nyumba kwa wale watapeli. Sasa wao wamwendea wale watapeli. Kwa nini kwa watapeli? Na najua eneo si lake.
Tuandikie maoni yako kupitia comment hapo chini. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.